Mei 6, 2016. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa, mwarobaini wa kesi waja ni sakata escrow laibuliwa tena bungeni. Habari ya zaidi, wakunga wazembe kufutiwa leseni. Habari hii ikiambatana na habari picha hapa ikionyesha wakunga na wanaharakati mbalimbali wakishiriki maandamano ya amani kuadhimisha siku ya wakunga duniani katika sherehe zilizofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ndio kabisa katika kurasa za mbele gazeti la Habari Leo. Majira lenyewe habari kubwa, watoto wanne, mke wauawa kikatili, wakati wa mapato na mrundikano sifuri katika jitihada za kuharakisha usikilizwaji wa mashauri na utoleaji uamuzi kesi. Gazeti la Raia Tanzania likiandika Waitara azusha tafrani bungeni, amkunja mbunge wa Kasulu atolewa nje. Habari nyingine, Profesa Tibaijuka:Wanaoniita mwizi wataisoma namba. Habari nyingine, aliyesahauliwa na rais atumbuliwa na meya. Naam, gazeti la Nipashe lenyewe likiwa na habari kamati ya Lugumi vikwazo kila kona, na Lissu ataka waliotumbuliwa kazini kwenda mahakamani. Haya, gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika Lissu afyatuka na bunge Chadema ataka kuzichapa bungeni. Watumishi hewa 99 Kagera watafuna shilingi milioni 545. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Nikianza na gazeti hili la Bingwa. Habari kubwa, ubingwa Yanga kama Leicester, lakini Mido Mkameruni kumsaidia Kamusoko Yanga. Gazeti la Burudani likiandika Banda arudi Simba, Pluijm yupo sana Yanga, wazee wa pointi 6 ndani ya pipa. Haya ni gazeti la Burudani. Gazeti la Champion lenyewe likiandika povu la nini, Yanga bingwa, kesi rasmi Yanga. Gazeti la Mtanzania, Azam ilazimisha ubingwa Yanga, mambo ya Leicester City huenda yakatokea Bongo. Haya, gazeti la Nipashe lenye likiandika Toto African wamtimua mwenyekiti, ndoto za Pellegrini ya peperuka, ndoto ya Pellegrini ya peperuka, hesabu za ubingwa Yanga sasa nyepesi. Haya, gazeti la Raia Tanzania lenye likiandika ngoma Kamusoko kuikosa Esperance, lakini habari nyingine Azam ya pokwa pointi 3. Uhuru habari kubwa hapa kazi tu yasema Yanga, na kigogo Toto afunguka. Gazeti la Majira lenye likiandika Waghana kuwa hukumu Yanga Sagrada Taifa. Azam FC majanga yapokwa pointi 3. Gazeti la Habari Leo kurasa za michezo likiwa na habari ya Azam, lakini vile vile Faridi Musa afuzu majaribio Hispania. Na ndiyo tamati ya dondoo za magazeti katika awamu hii ya pili na ya mwisho katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania.